Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaguse, ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Nisikilize. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Unaona, ukisoma kwenye kitabu cha Marko anasema ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wakawakemea, ila Yesu alichukizwa. Lakini ukiangalia Mathayo inazungumzia habari ya mapacha. Ngoja nisome Marko, ngoja kwanza nisome kwenye Marko hapa, alafu uone kitu ambacho kipo. Marko 10:13 anasema hivi, basi na hapa 19 anasema ndipo. Sasa hapa anasema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake waliwakemea, ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Sasa ukija kwenye Mathayo hii sura ya 19 inasema ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Sasa hapo kwenye Mathayo inazungumza habari ya mapacha, Mama Dorinda, inazungumza habari ya mapacha. Na ukiangalia kwenye Marko anazungumza habari ya mtu mmoja mmoja. Ya mtu mmoja mmoja analeta mtoto huku mwingine huku mwingine huku. Lakini ukisoma kwenye Mathayo anazungumza habari ya mapacha wapendwa, siku ya leo, tarehe ya leo. Inawezekana unakaa na Biblia lakini hujawahi kusoma. Anasema ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana wao ni mfano wa hao, ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Umeona hicho kitu? Wapendwa, umeona hicho kitu? Akasema akaweka mikono juu yao, alafu mwishoni akatoka huko. Maana yake utaanzisha vita vyako, lakini jirani yako anakuambia mimi siko huko, mimi nimeshaondoka huko. Kwa hiyo Yesu alifanya mambo kwa kifupi na kwa amani na kwa upendo. Asante, unaweza kugeuza watoto alafu ni wako wawili, utakwenda kwa mwalimu pale, unaona yule mama alishika pochi nzuri. Wewe utaenda pale alafu watamalizia majina hapa, nimesha saini tayari. Sasa hawa nataka una waekeni vichwa pamoja, yani wakusanisha. Sasa angalieni kule watu, alafu mimi nitakaa katikati. Geukieni alafu nakusanisha. Hivyo hivyo. Kila mmoja ana jina lake. Naomba mnyooshe mkono kwa ajili ya watoto. Vyombo vitulie jamani, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu anaitwa nani? Wote ni wa kike au wa kiume wote? Wa kike wote. Ah, umeleta mali. Sawa. Kuna mambo ya send off na nini huko? Kila kitu. Si sawa? Lakini sheria inaambiwa kama hujalipa mahari usipokee mahari. Amefurahi kweli. Njoo mama, karibu duniani. Amefurahi kabisa. Umepata mali baba? Mali. Kuzaa mtoto wa kike maana yake ni mali. Huyu anaitwa nani? Ariana. Na huyu anaitwa Ariadne. Unaona vitu hivi? Kwa Bwana makofi ya sana. Baba, kwa majina yao nawaweka wakfu msalabani kwako kwa damu ya mwana-kondoo, ya kwamba kuanzia sasa wataishi maisha mazuri ya kupendeza na ya kumpendeza Mungu na wanadamu pia. Wachawi hawatapitisha kitu chochote ndani ya maisha yao. Watakuwa vizuri, watasoma, watamaliza shule, watakuwa Wakubwa, watakuwa viongozi wakubwa. Neema itawamiminikia katika maisha yao. Neema ya Mungu itawalinda siku zote za maisha yao. Kuanzia sasa wamefunguka na wamekuwa huru kuanzia dakika hii. Semeni amen. Hii tena ya huyu na hii ya huyu. Yaani mnaruhusiwa leo kupika na kula, na mimi mkinikaribisha na kuja kula. Nije mamaye. Walisikia. Kuna wimbo ule ulikuwa unaimbwaga, sirekodi.